Huwezi ukaingia kwenye majira ya kuvuna kama haukupitia kwenye majira ya kupanda. Na kuna watu wengi haya majira ya kupanda hawayataki kabisa. Kwa sababu gani? Watu wengi hawajijui niko katika majira gani. Kadri dunia itakuwepo, nchi itakuwepo, kuna majira ya baridi, majira ya joto, kuna majira ya kupanda, kuna majira ya kuvuna, kuna majira ya usiku na mchana, havitakoma. Kwa hivi ni vitu ambavyo Mungu amevifanya mwenyewe na amevifanya kwa ajili ya kina nani? Mungu amefanya hivi vitu kwa ajili yako wewe na mimi, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba yeye ni mfalme wa majira na nyakati. Kwa yeye ndiyo amefanya majira haya. Nataka kabla ya kufika kwenye lengo la somo hili niseme tu kwamba wakati wa kwanza, majira ya kwanza ya kupanda lazima yawepo. Ukumbuke somo letu linasema usikimbie majira yako na nyakati zako. Majira ya kupanda, hata utaki hata usitaki, majira ya kupanda yapo.
Yes.
Na ni majira gani? Majira ya kupanda ni majira mazuri sana kwa kila mtu. Kwa hiyo ana vitu vyake alivyo navyo, anapanda akitegemea kuja kuvuna. Ni majira ya mtu anawekeza, ni majira ambayo mzazi anawekeza, ni majira ya kujizabihu, ni majira ya kujitoa, ya kujitolea. Haya ni majira ya kupanda, majira ambayo mwanafunzi anakwenda shuleni anajifunza kwa ajili ya baadaye au mtu fulani. Kwani majira ambayo unatakiwa kupanda ni majira ya kuwekeza. Majira ya kuvuna, majira ya pili. Majira ya kuvuna ni majira magumu sana, kwa sababu ulichokipanda unatakiwa ukivune. Kwa hiyo aliyepanda ndio yule ambaye anatakiwa kwa nini? Kuvuna. Usikimbie majira na nyakati zako. Sema amen. Kwa hiyo majira ya kuvuna ni majira ambayo kile ulichowekeza unatakiwa kuvuna. Lakini unaweza kaona tofauti kwa maelezo mengine kwamba haya ndio majira magumu sana, kwa sababu ni majira ambayo wewe uliwekeza peke yako, ulipanda peke yako. Sasa hivi hayo majira unatakiwa uvune na watu wengine ambao hawakuwepo wakati wewe ulikuwa una. Huu ni wakati mgumu sana wa kitu ulichohangaikia mwenyewe kushare na watu wengine. Haya majira ni magumu kwa watu wengi sana. Ndio maana unakuta watu wengine anakuambia mimi nimehangaika, nimesoma, nalala nje, nafanya hivi, sitaki mtu kuja kunichezea hapa. Mimi kupata hivi vitu nilihangaika sana, sitaki mtu, nakwambia hapa, mtu asisubutu kuja kucheza, kwa sababu ni majira ya kuvuna. Haleluya! Haya majira ndio anatakiwa kuonyesha mtu ni aina gani. Nakumbuka bibi yangu siku moja aliniambia, wakati tulikuwa tunahangaika nyinyi mlikuwa wapi? Inawezekana mtu mwingine akakwambia na wewe kwamba wakati tulikuwa nahangaika nao watoto, mimi nilibaki mjane. Nimehangaika nao, leo wamekuwa watu. Ndio mnataka kujitokeza. Nakwambia wakati wa kuvuna ni mgumu sana.
Kwa sababu watakuja mpaka watu ambao hawakukusaidia waje wakule na wewe. Lakini huu wakati upo kwenye maisha yetu, hatuwezi tukaubadilisha kwa sababu Mungu ameamua. Biblia inasema kwamba day and night shall not cease. Maana yake huwezi ukasimamisha haya majira ambayo Mungu amesha kuyaweka. Watu wengi wanataka kusimamisha majira kama haya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama ulikuwa unalala mitaani, barabarani, unahangaika mwenyewe ukatoa jasho, na leo Mungu amekubariki, haya majira ya kuvuna ni magumu sana. Watu wengi yanawashinda. Yakikushinda hauko kwenye mpango wa Mungu. Majira ya tatu ni majira ya baridi. Majira ya baridi ni majira ambayo mara nyingi unajikuta uko peke yako, kuna mtu akupunga mkono, uko peke yako, kuna mtu akukusaidia, mambo hayaendi vizuri, mambo yamekuwa magumu kwako sana. Kila kitu unachokifanya watu hawakuungi mkono. Wakati mwingine katika huduma wanakuambia hauna na huduma, sio unahangaika sana huyu, hakuna mtu anakuunga mkono. Haya majira yako, kwa sababu ni majira ya baridi, kila mtu anakuacha, kila mtu ananiangalia mwenyewe. Nataka kueleza hizi majira ili niende kwenye somo langu. Majira ya nne ni majira ya joto. Majira ya joto ni majira nzuri sana, majira ambayo mtu ana raha, ana furaha, mambo yote yanakwenda vizuri, moto moto, changamka, mambo yametulia. Haya majira, majira ya joto. Haya majira kwenye maisha yetu yapo. Unageuka huku TV, unageuka huku mambo mazuri, chakula. Haya majira yapo. Majira mengine ni majira ya usiku. Majira ya usiku. Majira ya usiku. Usiku watu wanalala. Sisi wote hapa tumetoka kwa Mungu. Ni usiku ndio watu wanaota. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Mungu kuwabariki wapendwa wake usiku wakati wamefanya nini? Wamelala. Na Abraham alikuwa anabarikiwa usiku, alikuwa anaongea na Mungu usiku. Kwa hiyo usiku ndio watu wana ndoto za maisha zao, maisha yao. Ndio naota nimepata hela, nimeota nimeoa, nimeota nimeolewa, nimeota hivi. Usiku ni majira ambayo giza limetanda, lakini wewe uko tu kwenye mipango. Lakini vitu unavyofikiria havionekani. Mimi siku moja na mimi nitakuwa hivi, lakini giza tu. Siku moja na mimi nitaendesha gari. Hizo ni ndoto. Haya majira yako hakuna yule anaweza kuyakomesha. Kuna majira mengine ni majira ya mchana. Majira ya mchana ni majira ambayo yale yote uliyokuwa unayaota usiku yamekuwa mahali pa wazi. Watu wanaanza kukuona sasa, ni nani yule? Ni nani amepita na gari hapa? Ah, fulani kapita na kanunua gari. Watu wanakuwa wanatumisha nunua, alafu unapita. Wanaanza kujiuliza na huyu naye. Haya ni majira pia magumu sana, kwa sababu ndio majira ambayo adui wengi huwa kufungua macho, kumpiganisha mtu vita wakati ndoto zako zinatimia. Huu wakati wa mchana ndio wakati ambao watu wengi huongelea vibaya. Unafikiria gari amepata wapi? Ule wamemwonga tu hiyo gari. Unafikiri wakati wewe ulikuwa unafanya mipango yako, Kuwa pamoja na wewe. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Wakati ulikuwa umelala usiku kunaota, hamkuwa na ule mtu, lakini mchana wanakuona, wanaanza kuongea, labda hiyo gari sio ya kwake, hiyo nyumba itakuwa tu ni mkopo. Hii hivyo viatu atakuwa amekopa tu, hii nguo gani amevaa ya nini hiyo? Huyu mwanamke mwenyewe atakuwa tu hajaoa. Watakuongelea vitu vingi, ni mchana. Lakini haya majira yote sita, Bwana ni mfalme wa majira na nyakati zote hizi. Majira yote haya ni mazuri kwetu, na haya majira yote lazima yawepo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu kwa nini alifanya kitu kama hicho? Mimi nilikuwa naongea na wafanyabiashara siku moja, nikasikia wanalia, lakini kwa ujuzi nilionao nikasema mimi tangia nimeanza kufanya biashara sijawahi kukutana na mfanyabiashara mara nyingi wanafurahi kama vile mnavyotaka kwamba mfurahi tu. Sijawahi kukutana na watu wanasema haya majira wote mara moja waseme kwamba haya majira hapana, biashara imekwenda vizuri. Inawezekana mimi biashara iende vizuri kwa sababu niko kwenye majira ya mchana, lakini wewe biashara yako iende tofauti kwa sababu wewe na mimi hatuko kwenye majira moja, na Mungu hajatuumba wote hivi tuishi kwenye majira moja. Hata pale ninapoongea kwa kanisani hatuko wote kwenye majira moja. Kuna wengine hapa wako usiku, kwenye majira ya usiku, wengine hapa wako kwenye majira ya baridi, wako peke yao, hana mtu wa kumsaidia. Kuna mwingine hapa kwenye majira ya joto, mambo yake yanakwenda vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine hapo kwenye majira ya kupanda, mwingine naye kwenye majira ya kuvuna. Hapa tunapoongea ni vigumu sisi sote tukutane pamoja, alafu tupige makofi pamoja tukasema oh, God is good. Ni vigumu wote tupige makofi tuseme kwamba haya majira ni mazuri kwetu wote. Hapana. Nisaidie kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo majira yako tofauti. Ndio maana unaweza kukuta mtu mwingine analia, mwingine halii, kwa sababu kuna wakati wa kulia na kuna wakati pia wa kucheka. Kwa hiyo kama ni wakati wako wa kulia, si wakati wangu mimi wa kulia. Kama ni wakati wako wa kucheka, si wakati wangu mimi wa kucheka. Mchungaji, nataka kutuambia nini? Kama Wakristo lazima tujue namna gani ya kumudu majira yote haya ndani ya maisha yetu. Biblia inasema ya kwamba yeye ni mfalme wa nyakati na majira, na kufanya kila kitu kwa malengo. Kwa hiyo haya majira ameyaleta kwa malengo. Let's go back kwenye majira ya kupanda. Kwa nini leo watu wanakimbia kimbia? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini leo watu wanahama makanisa? Kwa nini leo watu wanakimbilia miujiza? Kwa nini leo watu wanakwenda Loliondo? Najua waende sasa hivi walikwenda. Nichukulie tu Loliondo sababu ndio ambayo alalamikaki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani watu wanataka mambo yafanyike automatically ndani ya maisha yao? Kwa hiyo kama ni kutajirika, tajirike tu. Huwezi ukaingia kwenye majira ya kuvuna kama haukupitia kwenye majira ya kupanda. Na kuna watu wengi haya majira ya kupanda hawayataki kabisa. Kwa sababu gani? Watu wengi hawajijui niko katika majira gani. Mambo yamesimama, hakuna kitu kinachokwenda, ninachopanga hakifanyiki. Niko kwenye majira gani? Biblia inasema ya kwamba day and night will not cease. Havitaacha, Wakristo wanapata shida wengi kwa sababu hawajui namna kumudu majira haya kwenye maisha yao, na mara nyingi ni kwa kukosa ufahamu. Oh, unajua wakati nilikuwa pale kanisani pale mambo yangu hayakuanza kwenda vizuri, huku nimeenda yanaanza kwenda vizuri. Mambo yako hata ubadilishe makanisa namna gani, mambo yako hayatakwenda vizuri as long as you don't know your season. Kama hutajua majira yako, hata ubadilishe, hata tukupeleke Korea kule kwa Yonggi Cho, ukaingia kwenye makanisa ya matajiri wa aina gani, wewe majira yako usipojua, usifikiri ukikaa karibu na tajiri unakuwa tajiri. No, ujue wakati gani yeye alipanda ili apate kuwa tajiri. Wewe unachojua tu umemwona mchana. Haleluya. Ah, sema amen vizuri. Kuna watu usiku wanaomba, wanaomba. Kuna watu hawalale wanaomba. Kuna watu wanafanya mambo ya ajabu usiku wanaomba, wamezama, wako kwenye mlima, wanataka ndoto zitimie mchana. Wewe ukimwona mchana unamtamania. Halo. El-Shaddai, kama tuko hivi leo ni ndoto yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndoto yetu. Tunasema siku moja tutaingia kwenye jengo, kuna AC tu. Unapiga kule mziki unatoka ukutani. Ni ndoto. Wakati tuko tunafanya hii ndoto, mwingine mtu aone, lakini mwingine anaweza kuja anafika pale, hawajapata hata tabu, kitu kikashika moto. Unajua, umeona ndivyo ilivyo hata kwenye maisha yetu. Mpendwa, huwezi kubarikiwa tu kwa sababu unakwenda kufuata miujiza, kwa sababu unakwenda kutafuta mafuta, kwa sababu unakwenda kutafuta maji, lakini jua majira, usikimbie majira yako. Usikimbie majira yako. Unakimbia majira yako na nyakati zako kwa sababu gani? Kwa sababu hivyo pale lazima upitie ili upate kweli. Lazima ifikie majira huko usiku, ili asubuhi, mchana utokee kwenye maisha yako. Haleluya. Haya majira tuwezi tukayakimbia, na hakuna mtu anaweza kazuia na kusimamisha majira. Na haya majira huwezi kuyakataa. Ukubali mvua itanyesha, usikubali mvua itanyesha, sababu ni majira yake. Ukatae usiku, usiku utakuja tu. Ukubali utakuja, kwa sababu vimeumbwa hivi basi. Sema amen. Sema amen. Sema haleluya. Mko mnanielewa? Haya majira lazima tuyajue. Kwa nini shida yako imekuwa ya muda mrefu? Kwa nini matatizo yako yamekuwa ya muda mrefu? Unakuta watu wengine wanachomoka, lakini wewe hauchomoki. Kwa nini hauchomoki? Unatakiwa uwe na elimu sahihi ya majira ya maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu vingine unatakiwa kuvifanya ukiwa na miaka 20 na ukivifanya ukiwa na miaka 20, na kwa sababu hujui majira unaweza kujikuta na miaka 40 bado unavifanya. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Ukijua majira na nyakati, kijana, hautakwenda vibaya. Halo. Ni wewe mwenyewe ukielewa majira ndio unaendana na majira. Hamjanielewa? Unaweza ukawa mtu mzima mpaka unafikisha miaka 60 na bado uko bachelor. Na kila siku ukiulizwa unasema siwezi nikaoa kwa sababu sina na uwezo wa kutunza mwanamke. Kwa sababu sio umri wako utakaokupaka uwezo wa kutunza mwanamke. Sio umri wako utakaokupaka uwezo wa kutunza watoto. Ni uelewa wako wa majira unayoishi. Sijui kama unanielewa. Kwa nataka niseme be careful ninyi vijana ambao sasa hivi na miaka 25, 26 bado huko unasema tu kwamba mimi nitafanya nini? Mimi nitafanya nini? Kwa sababu umekuwa mkubwa.
Lazima niwe na ndoto. Na wewe unatakiwa kujua kwamba sasa hivi ni majira ya kupanda, lazima nipande. Lakini kuna majira ambayo watu wanapenda kukimbilia sana, yale ya mavuno. Unajua kuna watu wanakwambia mimi unajua pale kanisani nimeenda hapa. Mchungaji, kanisani kuna vyombo. Mchungaji, mna hivi kwa sababu ni watu ambao wanapenda kuvuna. Lakini nikwambie wewe unayeuza vyombo unaweza ukanunua pia vyombo. Unaweza ukanunua pia vyombo. Wewe utakiwa kuwa mtu wa kuuliza jamani, eti mna hiki? Wewe wakuulize wewe. Mtu anayejua majira yake yeye ndio responsible for everything. Unanielewa? Vijana mnanielewa? Mchungaji, unajua hapo kanisani kwenu, mwingine anatoa na hapo kanisani naona hapo wamejaa maskini sana. Wewe ndio unaweza ukawafanya watu kuwa matajiri. Wewe you are aristocrat. Wewe kama una Mungu ukija hapa utawabadilisha watu. Na wewe ndio unaweza kuwa tajiri hapa kanisani, alafu ukawaajiri hao watu na ukawafanya kuwa matajiri. Mchungaji, unajua mimi acha tu bora tu niambie kuna kanisa moja nasikia kuna kanisa fulani lina watu wengi sana pale basi pale ukienda. Yale yote ni mavuno, ni majira yao ya mavuno. Walipoanza chini ya mti ulikuwa nao. Wewe ndio umeanza kubadilisha makanisa. Ukiona kanisa liko chini ya mwembe unasema ili halifai. Ukiona unaenda kwenye mabati unasema ili halifai. Unakuta limekaa sio kwenye banda unasema ili halifai. Unatafuta wale wameshapanda, wanafikia wakati wa kuvuna, wale wamekuja pale. Nataka nifanye huduma, nianze kupewa angalau 50,000 kwa kila ibada. Kama uko na akili kama hiyo mpendwa, utaishia, utakuwa mzee, majira yako hauyajui. Utakuwa tu kwenye majira ya kukimbilia kwenye mavuno ya watu wengine kwa ajili ya kwenda kuvuna. Lakini siamini kwamba kama wewe unakuja kuvuna kwenye shamba la mtu mwingine, unaweza ukajigonga kifua ukasema ni shamba lako. Nimewahi kwenda kwenye anniversary ya kanisa fulani, nikaona watu wamesimama, mchungaji anasema watu tulioanza nao, huyu hapa sasa hivi ni commission sijui TRA nini, huyu hapa hivi na hivi, wanasema wao walianza wakiwa vijana hivi. Fahari gani unaoipata unapokwenda kusimama mahali ambapo haujui tofali la kwanza lilianzia? Simama kitu unasimama hapo unaongea mpaka mchungaji anasema hawa vijana wangu la ukaboronga mambo. Sina na muda kukwambia toka, kwa sababu najua kwamba huyu ndio katenda. Wewe unakwenda kujaribu vitu vya watu, hapa kwambia nasimama huko unachukia. Nikikosa vyombo naona kama wafurahi. Watafurahije? Wewe umekuja kuvuna. Labda nao waelewe kwamba wakati nakwambia wakati wa kuvuna ni wakati mgumu sana. Haleluya. Kwa sababu tunapoanza kuvuna tunaangaliana. Usikimbie majira yako. Memory, usikimbie majira yako. Leo Wakristo wanapenda mambo yawe small. Wakati wa usiku hauna ndoto. Watu wangapi wana ndoto? Watu wangapi wana ndoto? Kuhusu huduma yako una ndoto gani? Kuhusu maisha yako una ndoto gani? Ni nini? Mtu mwenye ndoto utamuona. Sasa sema kama ombi hapo. Hebu tuombe mipango yetu. Mtu mwenye ndoto utamuona. Baba, ninaomba sikia watu. Ninaomba maisha yangu ya baadaye. Ninaomba Mungu nipate kuwa mtu stable. Mungu nibariki na mimi. Kuna watu hawana ndoto, yuko tu. Wewe una usiku utakuja utapita, hautaona. Sasa mchana utakuwa na nini? Haleluya. Mungu kubariki watu wake, wapendwa wake usiku walipolala. Ule usiku tunapolala ni Mungu anafanya nini? Anatubariki. Sawa? Anabariki watu wake. Sasa wewe usiku nakupitia ukilala ni fofofo, hauna ndoto. Usiku lazima uwe na ndoto. Maanake wakati ambapo kwenye giza lazima uote. Wakati ambao mambo hayaendi vizuri lazima uote. Mimi Nikifikia umri wa kuoa, nilikuwa na maneno, nilikuwa na mimi sitaishi, nitaishi nje ya nchi. Nilikuwa naota hapo, sina passport, mpaka nikasema mwanangu wa kwanza mimi nitampata nje ya Kongo. Sina passport, niko kwenye giza, lakini ndoto ipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Babangu mkwe marehemu aliniuliza kwamba una mpango gani unapokuja kumwoa mwanangu, binti yangu, una mpango gani na maisha yako wewe mwenyewe? Kama walikuwa msoma, una mpango gani? Nikamwambia mpango mimi ninao mimi. Niambie mpango wako. Mpango wa kwanza, sitaki kuishi hapa nchi. Good. Unataka kuishi wapi? Akasema nje ya nchi. Sawa. Mpango mwingine nikaona unapenda kwenda, ninapenda kuwa mfanyabiashara. Good. Nikampa, akaniambia kumbe wewe una mpango. Hiyo mipango niko na hakuniuliza passport tutapataje? Sina mtu wa kunisaidia, sina nini, lakini ndoto ninazo. Wewe una ndoto gani juu ya maisha yako? As long as you don't know your season, hauna ndoto. Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Hauna ndoto. Mtu asiyeota, mtu asiyekuwa na ndoto, hata mchana kunapokucha utaona tu. Utaona tu kwamba wewe una ndoto. Kuna vijana wana ndoto. Mtu unaoishi naye ana ndoto gani? Kuna watu wameenda kuishi na wanaume kwa sababu hawajui majira yao. Mnajiweka kwenye vitu ambavyo ni tofauti kabisa na utaratibu wa kimungu jinsi alivyoumba majira. Mwingine anamuuliza, vipi yule mwanaume atakuoa? Hata mimi sijui kama atanioa mchungaji. Au ujue kama atakuoa, mimi sijui. Lakini watoto wawili uko naye. Au ujue ndoto ya huyo unaishi naye na wewe mwenyewe hauna ndoto. Kuna watu wanashindwa kutoa hata sadaka kanisani, wanashindwa kutoa hata fungu la kumi kanisani, wanajibana kubarikiwa kwa sababu wanasema hatutamtolea, tunamtolea mpaka yeye. Ili ufanikiwe wewe unatakiwa upande na upande kwenye shamba lako, unapanda kwenye shamba la mtu mwingine. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi ukawa mkuu kama hujamtumikia mwingine. Yesu anasema anayetaka kuwa mkuu katikati yenu awe mtumishi wa wengine, anayetaka kuwa wa kwanza awe mtumwa wa wote. Lakini wewe kuwa mtumishi umekataa. Unataka kuishi majira moja na yule ambaye kwa mkuu. Wewe unajua watu wangapi niliwatumikia? Wakati mimi nilikuwa nalala Yombo pale, wewe ulikuwepo chini? Wewe unajua kama nilikuwa nalala Yombo? Haujui. Tazama pale Yombo nalala kwenye mabeo. Wakati nilikuwa nalala kule Kurasini kule, wewe unajua? Halo. Wakati mimi nilikuwa nalala nje kwenye maduka barabarani, wewe unajua? Wakati nilikuwa nikipata kipande cha muhogo na hakikisha nakunywa lita 3 ya maji. Angalau tumbo liwe nzito. Wewe unajua? Wakati nilikuwa nafungwa mimi nafungwa na kamatwa na immigration, napelekwa kule immigration, wewe ulikuwepo? Bwana Yesu asifiwe. Yaani majira huyajue. Wewe unaona tu majira ya mchana. Mwenzako kumekucha kwake, wewe ndio unakuja unaanza kuleta fitina. Umeshapoteza mwelekeo. Umepoteza mwelekeo. Haleluya. Sema amen. Hapana kukimbia majira yako. Tulia, kaa kwenye majira yako. Hata kama ni usiku kutakucha tu. Hata kama ni baridi, joto litakuja tu. Joto litakuja tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Tanzania leo tuna chakula, tuna korosho, tuna mahindi, tuna chakula kwa sababu kuna waziri wa kilimo na kuna wakulima wanapewa masomo, wanapewa semina, mpaka wanatafutiwa mbolea, wanaambiwa namna gani, wako makini kuangalia juu, wako makini, wako. Sisi wengine hatuna habari huko, sisi kazi yetu kununua tu, kwa sababu hapo.
Kazi yao ni nini? Sisi tunaweza tukatumia vitu vyote ndani nyumbani mwetu tukamaliza chakula tukamaliza, tukaenda sokoni tunakuta tu chakula. Lakini wao hawamalize, wakivuna wanauza, wanabaki pia na mengine kwenye ghala. Wakati wa kupanda wanapanda tena. Kwa wao wanafanya kila mara mavuno hayakatiki. Kwa hiyo na wewe pia ukijua kwamba siri ya kuweza kuendelea, siri ya kuweza kuvuna ni kupanda. Amen. Basi usipopanda leo, usitegemee kuvuna kesho. Ukianza kutafuta kuvuna mali usipopanda ni shida. Dar es Salaam utakuta mtu ameacha hapa pako wazi, hapa pako wazi, nguo yenyewe si nzito. Ukileta nzito zile hawawezi kununua, hawawezi kuvaa. Kwa sababu haya majira ni ya joto, na mtu akiangalia anaelewa kwamba hapa kuna joto. Tunatoka safarini, tunatoka nchi ya baridi kwenye ndege za wanawatetea, wataseti temperature ya kule kuliko toka. Kadri baridi inavyoshuka, inapopungua, tunapovukia Afrika huko wanapunguza, wanapunguza. Lakini tukifika ndege ikitua tu bandari, ikitua tu airport pale, mnateremka, mkishuka tu unasikia joto moja kwa moja. Unasikia ni moto, hiyo sio joto, tunasikia ni moto. Na ukisikia moto moja kwa moja unaanza kutoa. Unatoa koti lako. Kwa sababu gani? Majira yanakulazimisha kubadilika kufanana nayo. Usiku tunapofika usiku, watu wote wanajua usiku. Wewe unaweza kulala usiku umevaa jacket, umevaa koti na vitenge vyako umefunga kabisa, ulipotoka hapa kabisa umeweka yale manywele yako yale, alafu mvua unalala kitandani usiku. So mnajua mnapolala. Yaani ni majira ya usiku yanafanana na watu usiku wanapotakiwa. Ukimngojea mtu usiku atatoka amefunga kitenge hapa. Mwingine anavaa ile dress, nani night dress. Hii ni vitu vya usiku. Kwa hiyo ukiona mtu usiku, hebu angalia usiku. Imetokea kwamba usiku kuna mtu amemuua mtu nje. Nini? Watu wakitoka, watu wananchi wanatoka nje. Au utakuta mtu usiku anatoka. Utaona tu mtu anatoka, mwingine amevaa bukta. Mwingine anatoka amevaa, ni usiku, majira ya usiku, na watu wa usiku wale wanaonekana wako katika mazingira ya nini? Hapo ukiona mpaka usiku na mtu anakuja pale ameshavaa vile virefu. Unaangalia sasa, utasikia watu wanasema huyu kumekucha. Wakati ni usiku wake kumekucha, kwa sababu kuna usiku ya ndugu yako. Hapa ametokea Belcanto au ametokea hapo, huyu kumekucha. Kwa sababu afanani na majira. Halo, mchana pia tunafanana na mchana. The only one person who can live without season ni Mungu peke yake. Kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka. There is no variation of time kwake. Yeye amejaa neema kila siku kwa sababu yeye ni Mungu. Lakini wewe kwako kuna mabadiliko, kwangu kuna mabadiliko, kwa sababu kila nyakati na majira ina sababu na kuna kusudi la Mungu. Katika majira unayoyapitia, unatakiwa uangalie kusudi la Mungu kwenye hayo majira. Mtu mmoja asema amen.